Aha.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, jina la kuwa hai, nawe umekufa,
Andika. Twende. Twende. Nayajua matendo yako, ya kuwa una nini? Aha. Nawe kumbe unaweza ukawa na jina ambalo ni zuri kabisa, kanisa la Mungu, kanisa la Yesu, kanisa la, lakini ukawa umekufa.
umekufa.
Jina haliwezi likakuokoa na halina utakatifu wowote kama hauendani na jina hilo. Unaona eh? Sasa tukawa tumeelekezwa sasa, twende kwenye kanisa la pili. Nini kilitokea? Nenda sura ya pili mstari wake ni wa kwanza.
Ile mstari wa kwanza ninasoma: kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
Aha. Mbili, andika. Kwa hiyo tumekubaliana na kuelewana kwa habari ya kanisa la kwanza linaitwa Efeso. Tumeelewana na hivyo, hebu nenda mstari wa tano.
Watano,
Aha, hiyo Efeso hiyo hiyo Wakorinto wa Ufunuo 2:5
na ninasoma: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
kama ilivyoandikwa. Aha. Sasa unaona kanisa hili tena linaambiwa na Mungu, kumbuka mahali ulipoanguka, twende ukatubu.
ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Aha.
Lakini usipofanya hivyo,
Lakini sasa wakaambiwa kanisa hilo la mitume ambao waliachiwa mitume wakaweza kumwaga damu kweli kweli, lakini wakaambiwa usipofanya hivyo, yaani usiporudia upendo wako wa kwanza ambao Yesu alitamka akasema, katika wewe nitalijenga kanisa. Wakaambiwa usipofanya hivyo, twende.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake.
Aha. Naja kwako. Unaona eh? Kwa hivyo Mungu ana mpango ama Yesu, kwa sababu hapa anayezungumza ni Yesu ambaye Yohana amemuona kwenye sura ya kwanza. Kwa hiyo anawaambia kama msipoendelea nitaking'oa kinara cha taa, nitaking'oa kinara cha taa, nitang'oa ukweli, nitaipeleka kwa wengine, maana wapo watu na Mungu huwa hakosi watu wanaoendelea na nuru baada ya watu kuwa wamekataa. Sasa kwa sababu waliambiwa watang'olewa kinara cha taa na ni ukweli, hawakuweza kuendelea na ukweli. Mungu akatoa Roho wake Mtakatifu, akatoa kinara cha taa. Kwa hivyo kuanzia kwenye hii ya kwanza, kwenye kanisa la Efeso, kinara cha taa ama mwanga ukarudi kwenye hiyo ya pili, kwenye kinara cha pili. Sasa nenda mstari wa 8 wa hiyo sura ya pili Ufunuo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna.
Na kwa hili ndiyo kanisa la pili tunaambiwa, baada ya kanisa la Efeso kuwa limekataa nuru ama limekwisha kuacha upendo wa kwanza, wakapewa Smirna, wakapewa. Hili ni kanisa la pili ambalo hili kanisa la pili limepewa ukweli kutoka kwenye kanisa la mitume. Kwa hivyo hatutegemei leo wewe utuambie upo kwenye kanisa la mitume, huo ni uongo, jua linawaka. Sasa hivi hatuna kanisa la mitume. Kanisa la mitume limekwisha kupita na watu walioacha kwenye kanisa hilo waliacha ukweli. Na ndio maana ukiangalia katika sura ya 3 ya Yohana wa kwanza, Yohana alikuwa ni kati ya watu ambao ni mitume, akaanza kuwaambia mbona mmeuacha upendo? Mtu akimchukia ndugu yake. Hebu nenda Yohana wa kwanza tumsikize.
Yohana wa kwanza
Yohana wa kwanza 3:15. Yohana anawaambia mtu, soma 3:15 Yohana wa kwanza
kwanza 3:15 Ninasoma: kila mchukiaye ndugu yake na ni muuaji,
kama ilivyoandikwa. Aha. Ni kwa hiyo kila amchukiaye ndugu yake ni nani?
ni muuaji.
Kulikuwa kuna hali ya kupoteza upendo wa kwanza. Ndio maana katika Ufunuo sura ya pili Yesu anamueleza, akieleza kwa malaika wa kanisa la kwanza inaitwa Efeso, akaeleza mbona mmeiacha upendo ule wa kwanza. Ndio naona watu wakaanza kama kuchukiana na fitina zikaingia ndani ya kanisa.
Mungu akatoa kinara cha taa kaingiza kwenye kanisa la pili linaitwa Smirna. Tuendelee sasa na kitu anachoambiwa Smirna. Rudi Ufunuo, twende Ufunuo, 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 Ufunuo sura ya pili.
Ana Ufunuo sura ya pili.
Ufunuo sura ya pili. Mbona unaenda huko? Ufunuo iko nyuma, iko mbele huko.
Ufunuo sura ya pili
Sura ya pili, twende mstari wa pili. Wa pili hapo umesoma 8, soma 9.
nisome 9.
Ehe, Ufunuo 2:9. Soma tusikie.
9 ninasoma.
Ehe.
Anasema
Nasemaje?
naijua dhiki yako
Naijua dhiki yako.
na umaskini wako, lakini utajiri.
Twende. Lakini u tajiri.
Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio.
Ehe. Lakini kwa hiyo kuna kipindi cha kanisa la pili na kupatia historia uweze kuelewa na usiweze kuingia kwenye uongo wa kudanganywa leo. Ndio unaona leo hata Wayahudi kwa imani ama kwa dini hawana ukweli. Baada ya kuwa wamemkataa Yesu, kinara cha taa kikatolewa kwao. Sasa kwenye kanisa la pili vile vile wakawa wameelezwa habari ya ukweli tena, na hichi ni kipindi ambacho kuna baadhi ya watu waliochukua ukweli wa Mungu wakawa wanaingizwa katika mateso. Sasa naomba uweze kunisikiliza kwa makini, naomba uweze kunisikiliza kwa makini. Kwenye kanisa la kwanza, sikiliza kwa makini, kwa makini, kwa makini sana. Na kwenye hii pointi ninayotaka nielezee kwenye hili kanisa la pili, kama bado kutakuwa na mtu ana swali anauliza kwenye hicho kitu. Kanisa la kwanza lilikuwa na upendo kwa Mungu na washirika wa hilo kanisa walikuwa wana upendo wao kwa wao. Walipoingia kipindi cha kanisa la pili ama kanisa la Smirna, wakawa wameagizwa tena, kwa sababu si wote waliokufa kipindi kile. Sasa kwenye kanisa hili la pili ndio kipindi ambacho najua kuna wafalme ama Maherode waliokuwa wakati wa Yesu wa Warumi, lakini baadaye wakapatikana hawa ambao walikuwa waongoza wanaitwa Makaisaria. Kuna Kaisari anaitwa Konstantini, lakini nyuma ya Konstantini kuna makaisaria wengine ambao walikuwa baba yake na babu yake na Konstantini. Sasa katika hawa kumbuka, walikuwa wanawaua Wakristo wa kweli ama Wakristo walioshika kweli ya Mungu, walikuwa wanauliwa kabisa kabisa. Lakini akaja huyu Kaisaria akasema, mimi kwa sababu wakati wa kuuliwa kwa Wakristo walikuwa akiuliwa mmoja wanaongoka zaidi ya mmoja, watu wengi wanaongoka, ile damu inakuwa kama vile ni mbegu kwa hawa watu wengine ambao hawakuwa Wakristo. Sasa akasema, mimi nitautesa na kuukamilisha Ukristo, nitaweza kuangamiza kabisa kabisa Ukristo ndani ya miaka 10. Akasema, na katika miaka hii 10 nitauangamiza na utatoweka kabisa. Sasa akasema nipatieni miaka 10 na uangamiza Ukristo. Kilichotokea ni kwamba ndani ya miaka 10 Wakristo walipata taabu hujawahi kuona. Magerezani waliingizwa na wakawekwa kwenye vyumba vya chini ya magereza. Achana na magereza sasa hivi kama la Rwanda, unakuwa tu mpo hapo na mnaweza kuonana. Wakawa wanawekwa chini kwenye maandaki, hakuna mwanga. Ndio leo, ndio maana hata leo tunataka sisi tunailinda imani kwa wivu, tunaishindania imani kwa sababu wale waliokuwa na imani wakati wa nyuma wa kanisa la kwanza waliweza kuilinda kwa damu. Leo sisi lazima tuilinde kwa kuwa tuvisome vitabu tuelewe imani ni ipi na tuilinde, tuishindanie imani. Somaji,
Na
hebu nipatie kitabu cha Yuda kidogo.
Yuda
Lazima tuishindanie imani. Yuda, anzia mstari wake wa 3. Anzia 2. Yuda ina sura moja, kwa hivyo Yuda 1:2. Anzia hapo. Lazima tuishindanie imani
mstari wa pili ninasoma, muongezewe rehema na amani na upendano.
kama ilivyoandikwa. Twende.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao,
Aha. Sasa Yuda anaeleza, afu ongeze sauti kidogo tu tuweze kusikika. Mimi mbona nasikika sana?
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi,
Wapenzi, nilipokuwa aha. Sasa nilikuwa na bidii. Yuda alikuwa na bidii ya kuandikia habari za wokovu. Ehe.
anasema naliona imelazimu kuwaandikia,
Ehe.
naliona imenibidi nilazimu kuwaandikia
Naliona imenibidi awaambie, maliza,
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
ili niwaonye kwamba waishindanie nini?
Imani, imani mara moja tu,
Waishindanie nini? Waliokabidhiwa watakatifu.
mara moja tu.
Kwa hivyo ile imani ilibidi iweze kubaki, waishindanie kwa wivu. Ndio kitu tunafanya hapa sisi leo. Mafundisho ya uongo yamekuwa mengi, kwa hivyo lazima tuishindanie, tuilinde imani kwa udi na uvumba. Sasa kanisa la pili likaingia, na tunaeleza habari ya miaka 10 ambaye Kaisari aliweza kusema atauangamiza Ukristo. Sasa rudi kwenye sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo tueleze hizo habari. Hiyo ni kipindi ya kanisa la pili. Sidanganywe leo eti kuna kanisa la mitume. Kanisa la mitume lilikujaga na likaenda. Hakuna kanisa la mitume hapa.
Mbili ngapi?
2:10.
10 imeandikwa.
Aha.
Anasema usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo. Tazama.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Ata nani? Aha. Kwa hivi waliambiwa watakuwa na dhiki siku ngapi? Na kwa mujibu wa maandiko na unabii ambao tunasisitiza tuweze kuelewa, siku zinaelezwa kama ni miaka, siku.
10.
Kwa hivi katika unabii siku moja ni kama mwaka mmoja. Kwa hivi huyu Kaisari akasema atauangamiza ndani ya kipindi cha miaka 10, na huyo ni Kaisari ambaye alikuwa akimfuatia, ama baadaye ndio akaja Kaisari anaitwa Konstantini. Konstantini wakati wa malaika wa kanisa la Smirna. Sasa basi, baada ya kanisa hili tunaona ya kwamba wakaangamizwa, na ni kweli. Sasa akaambiwaje? Malizia andiko.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Nami kwa hivyo waliambiwa waendelee kuwa waaminifu mpaka kufa. Ndio unaona mitume wengi waliuliwa, wakauliwa, wakauliwa. Hata hichi kipindi wanakuja kuuliwa, wakauliwa, mpaka Yohana wa Ufunuo. Huyu mtu wa Yohana wa Ufunuo tunachotumia kitabu chake leo, aliwekwa mpaka kwenye pipa la asidi na kuweza kuungua. Wanatoa, mtumishi wa Mungu bado yupo. Na ndio maana katika vitu vyote hivyo akaweza kuingizwa kwenye kisiwa kimoja kinaitwa Patmos ama kisiwa cha Patmo. Sasa akiwa hapo ndio Mungu akamtuma Yesu. Ndio unaona ukisoma kwenye Ufunuo 1:1 anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Mungu akamwambia Yesu ampatie, na akatuma kwa mkono wa malaika. Huyu Yohana akiwa kwenye kisiwa, hana maji, hana chakula, ndipo ambapo alipata ufunuo, akaandika kitabu cha Ufunuo. Lakini alipotoka hapo wakaja wakamfuata, wakakuta mzee yuko vile vile, ikabidi arudishwe uraiani huyu Yohana, na akafa kifo cha kawaida kabisa kabisa. Sasa huyo ni Yohana, lakini wengine hata wakati wa Petro na wengine wengi waliuliwa vifo vya kinyama sana sana. Ndicho kipindi. Baada ya hapo tunaingia kanisa la tatu, na unisikilize tunapoingia kwenye kanisa la tatu. Kipindi cha kanisa la tatu, kumbuka ni vinara vya taa saba na ni makanisa saba mpaka Yesu atakaporudi. Tunaenda mpaka kanisa la saba. Sasa naomba unisomee mstari wa 18.
Wa 18 3 2 18.
2:18. Soma tusikie.
Neno linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Aha. Hiyo sasa ni kanisa la tatu, kanisa lililoko Thiatira. Sasa tusikilizane kidogo. Ndio maana wakieleza katika habari za haya makanisa walikuwa wanaelezea ni kana kwamba ni kanisa lililoko kuna mahali, na hata hapo ukiona Thiatira ni mji, Laodikia ni mji, lakini ilikuwa inakuwa na maana yake, kwa sababu kama mnakumbuka tulisoma Hosea, tukasema Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Mungu alisema nilinena na hao manabii na kwa utumishi wa hao manabii na alitumia mifano, naiongoza maono nikatumia mifano. Kwa hivyo alikuwa anatumia majina ya hayo hizo mahali akionyesha mfano na hali ya hayo makanisa. Sasa tuendelee na hiyo kitabu kanisa la tatu Thiatira, twende.
Anasema, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu,
Aha. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu.
yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana.
Aha. Ongeza sauti. Aha. Hebu nenda mstari wa 12.
Wa 12 neno linasomeka hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo.
Aha. Somakaje? Sasa sikiza, kabla hatujaenda mstari wa 18, kuna kanisa, kumbuka, usisahau vinara vya taa viko saba. Kuna kanisa la kwanza linaitwa Efeso. Kanisa hilo limeandikiwa kwenye Ufunuo 2:1. Lakini kuna kanisa lingine la pili tunalikuta katika mstari wa 8, Smirna. Alafu kuna kanisa lingine la tatu Pergamos, tunalikuta mstari huo wa 12. Sasa naomba unisikilize nikiwa naelezea hili kanisa ama hichi kipindi cha hili kanisa, ambapo sasa baada ya mtu huyo anaitwa Kaisaria kuweza kushika kijiti cha ufalme ama kijiti cha uongozi, yeye sasa akasema mimi nitaweza kuumaliza Ukristo, ila Ukristo kuumaliza kwangu nitaumaliza kwa kuuchanganya na upagani. Sikiliza kwa makini, na hichi ni kipindi ambacho kuanzia miaka ya 321 ndani ya huo mwaka ndipo ambapo mambo mengi ya upagani yaliingizwa kwenye kanisa chini ya mfalme, chini ya mtawala anaitwa Konstantino, baada ya baba zake kuwa wameshindwa kuuangamiza Ukristo kwa rangi yake. Yeye akasema nitaingia na nitaanzisha uhusiano ama nitafungisha ndoa Ukristo na upagani. Ndio hapo hapo kwenye kanisa hili ama kipindi cha kanisa la tatu ndipo ambapo umeanzishwa utawala ama system ya dini inaitwa papacy. Upapa ukaanzia hapo kwenye kanisa hili. Kwa sababu gani? Kumbuka wakati huu wote tunapozungumza hakuna kanisa linaitwa Pentekoste, hakuna kanisa linaitwa Roman Catholic, hakuna kanisa linaitwa vyovyote. Makanisa ni mengi mengi kweli, mpaka hata unaweza ukataja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe kuwa na listi yako ikiwemo la kwako unalosali uliweke humo ndani. Hayo yote hayakuwepo kwa majina yao, kwa sababu Wakristo walikuwa wanaitwa tu Wakristo. Msomaji,
Naam, niko vizuri.
uko vizuri? Rudi kitabu cha Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume kwenye kanisa lile la kwanza mpaka kanisa la pili, ambapo Ukristo ulikuwa bado uko hai kwa imani, si kwa jina, kwa imani. Walikuwa wana jina linaloitwa Wakristo peke yake. Nisomee 11:26.
11.
26 Matendo. Matendo ya Mitume 11:26. Hiyo ndio ilikuwa asili ya Wakristo. Ndio unaona leo mtu ukimuuliza wewe dini gani? Mimi Mkatoliki. Wewe dini gani? Mimi Mpentekoste. Wewe hiyo Pentekoste umetoa wapi? Kwenye Biblia kuna kanisa linaloitwa Pentekoste.
Matendo
Kwenye Biblia kuna jina Pentekoste, lakini sio dini.
Matendo
Na hata Roman Catholic si dini. Wakristo walitakiwa waitwe Wakristo. 11:26.
11:26.
Soma haraka tumalize.
26.
Aha, chap chap tuende na muda.
Neno linasomeka hivi: Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Kama lilivyoandikwa. Twende.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Twende. Safi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo wanafunzi waliokubali kumfuata Kristo waliitwaje?
Wakristo.
Wakristo. Basi ndio maana nilivyokuja nikasema kwenye Biblia hakuna Wakristo wa kweli na Wakristo wa uongo. Hapana, Wakristo ni Wakristo tu. Na ndio maana leo ukija wewe ukanieleza wewe ukaulizwa ni dini gani, ukasema mimi Mpentekoste, mimi mnani, hizo zote zimekuja kutungwa baadaye na ni mwendelezo wa makanisa haya. Usikilize kwa makini, sije ukajikuta umebaki na jina, lakini jina lililo hai na wewe umekufa kiroho, haupo. Sasa kwenye kipindi ya kanisa hilo la tatu ndio upapa ukaanzishwa hapo, ndio tunaanza kuona kuna kanisa linaitwa Catholic ama Roman. Rumi ilikuwa ni utawala, Rumi ilikuwa ni tawala. Ndio maana hata huyu mtu anaitwa Constantine alikuwa katika utawala na alikuwa Mrumi, alikuwa Mrumi. Sasa akasema ataoanisha Ukristo na upagani. Ndio maana ikaanza sasa watu wakaanza kupata ubatizo wa maji machache, wanapigwa passport kichwani, na yeye akiwa wa kwanza kwanza kuanzisha huo ubatizo. Ndio leo watu wanasema wanabatizwa, lakini wananyunyiziwa maji kichwani. Mwanzilishi ni huyu anaitwa Constantine. Ule ubatizo wa kweli ulikuwa watu wanazamishwa majini, kuanzia kwenye kanisa la kwanza mpaka kanisa la pili, kuingia la tatu. Kuna wale walikuwa wanakataa, na nitasoma, lakini walianza kuletewa hivyo vimafundisho vya uongo, mafundisho ya mashetani yakaanza kuingia kwenye Ukristo chini ya mtawala anaitwa Constantine. Sasa baada ya hicho kipindi ukaanza huo, ndio maana hayo yote yalianzia Rumi, Rumi kama makao makuu, Rumi. Sasa huko ndio ikaanza kuitwa kanisa katika hicho kipindi, kanisa ya Roman Catholic. Maana yake ni nini? Akaanzishwa mtawala anaitwa askofu, na kuanzia kwenye hichi kipindi hakukuwa na jina linaitwa papa. Papa limekuja baadaye. Hadi papa alikuwa anaitwa askofu wa Rumi, askofu wa Rumi basi. Lakini baadaye ndio kwenye hichi kipindi akaanza kuitwa papa ama baba, maana papa ni jina linaloelekea baba kwa Kiswahili, papa si Kiswahili. Sasa hicho kipindi kuna wale walioanza kukataa. Kwa hivyo huyu askofu wa Rumi akawa amepewa, akaanza kupata madaraka mawili, lakini kipindi hicho hicho huyu papa sasa ambaye sasa imekuja ndani ya kanisa ya Rumi, na hiyo imani ikaanzia Rumi, Rumi ambapo huko kuna Vatican. Ndio maana makao makuu ya papa leo ni Vatican, ndio huko ikaanza hiyo imani. Lakini wakianzia hapo ikaanza kusambaa duniani. Hao wanatoka hapo wanaanza miji ya karibu hapo, baadaye wakaanza kuwa na imani ambayo hii imechanganywa na Ukristo, wakaanza kuweka na masanamu. Masanamu ya kwanza kwanza yaikuwa haya ya Maria na yao yanasemekana ya Yesu. Hizo sanamu mnazosema ona leo si sanamu ya Yesu, hata ni kudanganywa, kwani hata Yesu sura yake hakuna waleo wanamjua Yesu sura yake. Wengi wanakuwa na sura kichwani ya yule aliyeigiza picha ya Yesu. Ndio hiyo inajengewa misalaba, lakini ni